Tuanze na taarifa ya ugonjwa wa kifua kikuu ambapo kwa takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2016 inakadiriwa Watanzania 77 kwa siku hupoteza maisha kwa ugonjwa wa kifua kikuu, huku wakifikia asilimia 41 tu watu kwa ajili ya matibabu, jambo ambalo wameshauri wananchi kujitokeza na kupima.
Tunakadiria kwamba Tanzania takriban wagonjwa 77 wanapoteza maisha yao kwa sababu ya ugonjwa wa kifua kikuu kila siku. Sasa hii namba ni kubwa sana. Hata vifo vya kina mama ina maana ni karibu mara tatu ya vifo vya kina mama. Kwa hiyo ina maana ugonjwa huu ni mojawapo ya ugonjwa ambao ni hatari, lakini ni ugonjwa ambao tunaweza tukauzuia na kutibu vizuri kabisa usiendelee kuwepo katika jamii yetu. Na ndio maana nikasema ni vizuri jamii ikatambua kwamba TB inaua kama hutagundulika mapema na kupata tiba.
Mpaka sasa tuna panyabuku walioko kwa hapa nchini zaidi ya 30 ambao wamefuzu na wako tayari kwa ajili ya upimaji wa ugonjwa wa kifua kikuu. 9 wako kwenye maabara yetu iliyopo jijini Dar es Salaam na wengine wako Morogoro ambako tunafanya upimaji na tafiti mbalimbali. Tofauti ya ufanyaji kazi wa hawa panyabuku na teknolojia zilizopo, kikubwa zaidi ni kwamba wao wana spidi kubwa zaidi. GeneXpert mashine yenyewe ni ghali, inagharimu dola 17,000 inaponunuliwa kwa matumizi kwenye nchi ambazo ni nchi zenye maambukizi makubwa ya kifua kikuu. Ziko nchi 30 na Tanzania ni miongoni mwao. Na kila kohozi ambalo utalipima kwa kutumia GeneXpert, kile cartridge inagharimu dola 10.